Lakini ni kama walikuwa wanamwongezea maswali, kwani alitamani kujua pia hiyo kazi aliyowasaidia ni ipi na ilikuwaje akawasaidia kazi hiyo. Lakini bahati mbaya hakupata nafasi ya kuuliza maswali hayo, kwani walishajua atauliza hayo maswali. Hivyo RCO Kazimoto akamweka wazi na kusema, wewe binafsi ulikuwa hujui kama unafanya kazi na sisi, lakini sisi tulikutumia ipasavyo kupitia rafiki yako kipenzi marehemu Dickson Mashambe, na uliweza kuwa msaada mkubwa sana kwetu. Binafsi yako wewe ulidhani unalipiza kisasi kwa kifo cha rafiki yako Dickson, lakini ulikuwa unafanya kazi yetu ambayo ndiyo alikuwa ametumwa Dickson kabla ya kifo chake, lakini kwa bahati mbaya akauawa kabla hajaikamilisha, na wewe kwa uchungu wa mauaji ya rafiki yako ukaikamilisha kazi hiyo. Na hapo ndipo tulipoamua kuzungumza na baba yako ili akushawishi ukasome kozi ya UT. Lakini kwa bahati nzuri, kabla hata baba yako hajazungumza na wewe, wewe ndio ulimuomba baba yako kuwa unataka kusoma kozi ya UT, si ndio? Aliongea kwa kirefu RCO Joseph Kazimoto na kumalizia na swali ambalo Kenneth hakulijibu. Badala yake akabaki kushangaa na kujiuliza kazi hiyo aliyokuwa anaifanya na marehemu Dickson bila majibu. Lakini pia alikuwa akijiuliza ilikuwaje Dickson akawa usalama wa taifa na hakuwahi kumwambia. Akiwa bado anajiuliza maswali, RCO Kazimoto aliendelea na kusema, wewe ulidhani baba yako ndio amefanikisha kila kitu kupata nafasi ya masomo yako, lakini sisi ndio tulikuwa nyuma ya baba yako. Nadhani mpaka hapo umeelewa sasa, alimalizia RCO Kazimoto. Kenneth bado alikuwa ametumbua macho na kuwatazama wale wazee kwa kuwatembezea macho. Ina maana mnataka kuniambia marehemu Dickson alikuwa usalama wa taifa? Alihoji Kenneth. IGP akaingilia kati na kusema, Kenneth, elewa hivyo, kwani ndivyo ilivyokuwa. Mambo mengine utayajua siku nyingine. Sasa tusipoteze muda hapa kwa maswali yasiyokuwa na msingi, aliongea IGP akiwa kabadilika na kuwa serious zaidi. Lile tabasamu lilitoweka. Akaendelea kuongea na kusema, kuna kazi kubwa sana iko mbele yetu ambayo inaweza kuigharimu nchi yetu kama tutafanya mchezo. Na kazi hiyo ndiyo imesababisha mimi mwenyewe nikufuate hapa Bwana Kenneth. Aliongea IGP, na Kenneth pia akatulia na kuwa makini, maana aliona mabadiliko makubwa sana katika macho ya IGP Lwambo, na ndani yake akahisi kabisa mwili ukimsisimuka na kumtaarifu kuwa sasa anaingia kazini. IGP Lwambo akaendelea na kusema, kwa sasa hutakiwi kuuliza swali jingine lolote, ila unatakiwa kusikiliza tu na kutekeleza kile utakachoambiwa, maana sasa hivi unafuata amri na sio kuamrisha wewe. Sawa Bwana Kenneth? Kenneth hakujibu kitu na wala hakuwa na neno la kuongea, kwani mwenyewe mwili wake ulishamwambia kuwa sasa ni wakati wa kazi. Alinyanyua macho yake na kuwatazama tena wale viongozi, kisha akamtazama baba yake ambaye yeye muda wote alikuwa akitabasamu. Akatamani kumuuliza kitu baba yake, lakini macho ya IGP alimwambia kuwa hana tena muda huo. Na muda huo huo IGP Lwambo alisimama huku akifuatwa na RCO Joseph Kazimoto, wakaanza kutoka. Lakini kabla hawajatoka, IGP Lwambo aligeuka na kusema, unaongozana na RCO Kazimoto na kila kitu utakifahamu kutoka kwake. Aliongea IGP akiwa anatoka. Utapokea amri kutoka kwake, na kama kuna kitu utahitaji kuuliza na kujua utamuuliza yeye. Ongozana naye akupe maelekezo yote. Taifa liko hatarini, Inspector Kenneth, na linakutegemea wewe. Aliendelea kuongea IGP Lwambo akiwa tayari kakishika kitasa cha mlango kwa lengo la kutoka, na hapo hapo akampachika cheo cha inspekta, kisha akafungua mlango na kutoka. Kenneth aliduaa na macho yakamtoka, akajikuta anatamka, Inspector? Aliuliza swali Kenneth, lakini hakupata jibu kwani IGP alishatoweka na RCO Kazimoto alikuwa akiusogelea mlango. Swali likabaki hewani bila kujibiwa, kwani badala ya kujibiwa RCO Kazimoto alimwamrisha waondoke. Kenneth akageuka akasalimiana vizuri na baba yake, kwani alikuwa hajapata nafasi hiyo kulingana na ule ugeni wa kushtukiza. Alikuwa na mambo mengi sana ya kumuuliza baba yake, lakini muda huo haukuwepo. Akamwahidi kuwa atamtembelea baada ya siku hiyo. Wakaagana na yeye akaongozana na RCO Kazimoto, wakati baba yake akichukua teksi na kuondoka maeneo hayo. Miaka 4 iliyopita, baada ya Kenneth kumaliza kidato cha sita, aliamua kuendelea kuishi maisha ya kujishughulisha na kazi ndogo ndogo, au tuseme biashara ndogo ndogo, baada ya kutafuta kazi kwa muda mrefu akiwa na bahasha yake ya kaki yenye vyeti vyake bila mafanikio. Akaamua kufanya biashara ya library ya kukodisha na kuuza mikanda ya filamu mbalimbali za Kitanzania na zile za nje. Hiyo ndiyo kazi aliyoamua kuifanya. Lakini pamoja na hivyo, Kenneth alikuwa ni mwanamichezo mzuri sana, na katika michezo aliyoipenda kuicheza ni mchezo wa karate au tuseme mchezo wa kung fu. Mchezo huo alianza kuucheza toka akiwa kidato cha 4, na kwa vile aliupenda sana na kuuthamini, alikuwa akizingatia sana mafunzo aliyokuwa akipewa na mwalimu wake na kujikuta akiwa na uwezo mkubwa katika mapambano ya karate. Mwalimu wake alijivunia sana kuwa na mwanafunzi mwenye uelewa, na hata pale alipotokea mapambano au mashindano mbalimbali ya kupigania mikanda, Kenneth hakuwahi kumtia mwalimu wake aibu hata mara moja, kwani alikuwa akishinda kila alipopigania mkanda fulani hadi alipovalishwa mkanda mweusi, yani black belt. Akiwa anaendelea na mafunzo yake, Siku moja alitokea kijana mwingine aliyewatembelea katika uwanja wao wa mazoezi. Kijana huyo alikuwa ni Dickson Mashambe, ndio lilikuwa jina lake, na yeye pia alikuwa ni mwanamichezo. Na alipofika katika sehemu ya mazoezi ya akina Kenneth, alikaribishwa vizuri. Na kama ilivyo kawaida inapofika wakati wa komite, yaani mazoezi ya kupimana uwezo kati ya mtu na mtu, Dickson alipambanishwa na Kenneth. Na ndipo hapo mwalimu wa Kenneth alibaini kumbe Dickson alikuwa mpambanaji mzuri pia. Lakini Kenneth kama kawaida yake hakumwangusha. Aliibuka kidedea, jambo ambalo hata Dickson mwenyewe lilimshangaza, kwani siku zote alijiamini sana na aliamini katika vyuo vidogo vidogo vyote vinavyofundisha mapigano ya karate hawezi kupatikana mtu wa kuweza kusimama naye. Ndiyo maana kitendo cha kupigwa na Kenneth kilimshangaza sana, hivyo akaamua kuanzisha urafiki na Kenneth. Dickson alianzisha tabia ya kumtembelea Kenneth kibandani kwake karibia kila siku, na wakajikuta urafiki wao unashamiri kila kukicha. Dickson akaanzisha tabia ya kulala nyumbani kwa Kenneth siku moja moja, kitu ambacho kilizidisha urafiki wao, maana walikuwa wakipiga stori nyingi sana wanapokuwa kitandani wakati wa kulala. Lakini katika siku zote za urafiki wao, Dickson hakuwahi kumpeleka Kenneth nyumbani kwake. Mara nyingi sana katika mazoezi yao, Dickson alipenda sana kumwambia Kenneth kuwa hapendi kuona watu wakiwaonea wengine, hasa wale wanaojiona wababe na kutaka kuwanyanyasa wengine kwa kuwaibia mali zao kwa lazima au kuwalazimisha kufanya chochote kibaya kwa vile tu wao wana nguvu na uwezo fulani juu yao, jambo ambalo hata Kenneth lilimpendeza, kwani hata yeye huwa hapendi kabisa kuona hali hiyo, hasa ukizingatia kuwa yeye pia ni wa maisha ya hali ya chini. Siku moja Dickson alimfuata Kenneth na kumwomba waongozane sehemu. Kenneth akamuuliza na kusema, wapi tena na kuna nini? Aliuliza Kenneth, na Dickson akajibu na kusema, unajua kuna watu wanajiona sijui wao ni kitu gani. Jamaa fulani hivi walimvamia mama mmoja huko Goba na kumfanyia kitu kibaya yeye na binti yake. Aliongea Dickson na kuendelea, huyo mama anaishi na binti yake mwenye umri wa miaka kama 22 hivi, na waliachiwa mali za urithi na mume wa huyo mama ambaye naye aliuawa na watu wasiojulikana kwa lengo la kutaka kupewa pesa. Aliendelea kuongea Dickson na huku Kenneth akimsikiliza. Baada ya kifo cha baba huyo, serikali iliahidi kufuatilia swala hilo, lakini kimya mpaka leo. Dickson alinyamaza tena kidogo huku akitaka maneno yake yamuingie vizuri Kenneth, na baadaye akaendelea na kusema, sasa juzi kati tena yule mama na binti yake walivamiwa na watu wasiojulikana, eti wakitaka kupewa mzigo wanaodai kuwa mume wake aliwaachia. Waliwapiga sana na kufanikiwa kuwaibia kiasi cha shilingi milioni 12 ambacho huyo mama alikuwa ametoka kuuza moja ya viwanja vya marehemu mume wake. Sasa inavyoonyesha watu hawa hawa ndio wale waliomuua mume wa huyo mama. Aliendelea kuongea Dickson kisha akatulia kidogo kuangalia kwa maneno yake yalikuwa yanamuingia vizuri Kenneth. Na kweli Kenneth alikuwa ametekwa na kisa hicho, kwani alikuwa akimfuatilia kwa makini sana. Na hivyo akaamua kufunguka na kusema, hata mimi nitaka kukuambia hivyo hivyo, maana inavyoonyesha hawa jamaa kuna kitu walikitaka kwa mume wa huyo mama. Sasa baada ya mume kufa na kukikosa hicho kitu, wakaamua wakifuate kwa mama huyo. Kenneth alitoa mtazamo wake na kisha akapachika swali na kusema, inavyoonyesha huyo mtu aliyefariki alikuwa na uwezo fulani eh? Alihoji Kenneth na Dickson akadakia na kusema, ndiyo, ni mtu ambaye alikuwa na maisha yake ya kawaida, japo inasemekana alikuwa na mashamba mengi yaliyokuwa yakimuingizia kipato kizuri tu. Alijibu Dickson na kisha akaendelea na kusema, ajabu ni kuwa tukio hilo pia liliripotiwa, lakini mpaka sasa polisi hawajafanya kitu zaidi ya kuahidi kuwa watalifuatilia na hili tena. Alimalizia Dickson na Kenneth akadakia na kusema, hawa polisi vipi? Kila kitu wanaahidi kufuatilia lakini hakuna kinachofanyika. Aliongea Kenneth kwa uchungu, kitu ambacho kilimpa Dickson mori wa kuendelea na kusema, hicho ndicho kinachoniumiza mimi na kuamua kufanya maamuzi. Aliongea Dickson naye akionyesha uchungu kwa swala lile la mama huyo kuonewa alafu polisi hawafanyi kitu. Kenneth alimtazama kwa makini kisha akampachika swali na kusema, maamuzi gani tena hayo? Alihoji Kenneth huku akimtolea macho Dickson. Kwanza Dickson naye alimtazama Kenneth machoni kama mtu aliyekuwa na msaili, kisha kwa sauti ya kujiamini akajibu na kusema, nataka kulifuatilia hili swala mimi na kuwaadabisha hawa washenzi, na ndiyo maana nikakuomba unisindikize sehemu. Alisema Dickson na Kenneth macho yakamtoka na kusema, we? Kenneth alihamaki huku akiwa akamtolea Dickson macho, kisha akaendelea na kusema, unataka kulifuatilia? Huoni kama unataka kujiletea matatizo? Alimalizia tena kwa swali na huku akiwa akamtolea macho, huku akitaka kujua Dickson atajibu nini. Dickson alikaa kimya kwa muda tena kama mtu aliyekuwa akitafakari nini cha kusema, na baadaye alifunguka na kusema, sasa wewe unadhani nini kitafanyika? Au unadhani nani atamsaidia huyu mama na binti yake kama polisi wenyewe hawaonyeshi hata dalili ya kufanya chochote? Aliongea kwa upole Dickson, kauli ambayo ilikuwa ni kama swali kwa Kenneth ambaye alitikisa kichwa kwa ishara ya kumsikitikia rafiki yake huyu, kisha akatamka na kusema, hili halituhusu mimi na wewe Dickson. Waachie polisi wafanye kazi yao na sisi tubaki kutazama tu na kusikiliza kama raia wengine. Haya ni mambo ya kipolisi ndugu yangu. Aliongea Kenneth kisha akaigeukia kompyuta yake pale kibandani na kuendelea kufanya kile alichokuwa anakifanya toka mwanzo. Na alifanya hivyo akidhani kuwa Dickson hataongeza neno baada ya kumwambia maneno yale, lakini alikosea.
Kwani Dickson alikuwa bado anaendelea na mjadala ule kwa kusema, "Hivi nikuulize swali Kenneth?" Alihoji Dickson, na Kenneth akageuka kumtazama bila kujibu kitu. Ni swali gani ambalo Dickson anataka kuuliza? Basi usikose sehemu itakayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi hii hapa ya NGUVU. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu ninayoiweka kufikia moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka sehemu gani, yani nchi gani na mkoa gani. Hii inanipa motisha sana mimi kuendelea kukuletea vitu zaidi. Kumbuka hii ni simulizi ya NGUVU na mimi ni Director Mo. Tukutane next time. Ciao.